Ulilifanya hilo kwa umakini mkubwa, tofauti na wakuu wa mikoa wengine ambao kwa kipindi hicho walikuwa wanafukuzana, kufukuza maheadmaster, kufukuza sijui nani, kushusha cheo. Lakini wewe ulikuja na approach ya kuwaitisha wadau wote wa elimu, wazazi, wakuu wa mashule, maafisa wa elimu wote, na sisi wa chama tukawa pale. Nafikiri kufuatia jitihada hiyo kubwa ambayo wewe mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya umeiongoza kwa kushirikiana na wadau wa elimu, yakiwemo mdau mkubwa Mheshimiwa Naibu Spika na ndugu yangu Ndele na wazazi wengine wote wa mkoa wa Mbeya, matokeo ya kuinuka kwa elimu ya mkoa wa Mbeya tumeyaona mwaka huu. Mkoa wetu umepanda na kufika kushika nafasi ya 5 kitaifa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika muda wa miaka takriban miwili au miwili ya uongozi wao katika mkoa wa Mbeya. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasikia fahari na tunaona tukupongeze sana sana mbele ya wadau wa elimu kama hao. Na nafurahi kwamba hata shule ya kwanza iliyofanya vizuri katika nchi imetoka katika mkoa wako wa Mbeya. Kwa hiyo tunakupongeza sana wewe ambaye ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa wa Mbeya, pamoja na wadau, pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika na wadau wote wa elimu na wadau wa maendeleo kwa ujumla, kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi bila ajizi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi la kwangu ni hilo katika salamu zangu, na naomba tuendelee kuunga mkono ndugu mkuu wa mkoa na viongozi wetu katika kuinua elimu ya mkoa wa Mbeya na maendeleo kwa jumla ya mkoa wa Mbeya. Tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupatia jembe la namna hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Niwe radhi
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.